Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Yuko fresh.
Yeah.
Profile yake imekwenda hewani. Kuna mtu ambaye ana swali angependa kujiridhisha kuhusiana na profile ya Hamad? Hakuna.
Yeah.
Naomba nihesabu ili tuone reactions za warembo. Je, wako tayari kuwa maagent wa drop shipping? Mecheka sana.
Woo.
3, 2.
2, 1.
Drop shipping, drop shipping imewakimbiza warembo.
Shipping. Yeah.
Eh? Raya.
Rebecca.
Kwa nini?
Anacheka mwenyewe.
Ni mdogo.
Sasa udogo wake ni nini? Hivi jamani, mnajua mtu anaweza kawa mdogo lakini akakutoa jasho. Sasa sijaongelea jasho mnalotafsiri nyie. Akawapeleka puta, akakuvuruga kichwa mpaka mwenyewe mtu mzima ukasema hiki nini? Kwa hiyo acha kumjaji mtu kupitia umri wake jamani. Kila siku nawaambia age ni number 2. Yaani age ni number 2. Yaani usitegemee kwa sababu mtu ni mkubwa ukasema kwamba huyu atakuwa na akili. Kuna watu wakubwa wana miaka 40 na 30 na mambo wanayoyafanya ni ya mtoto wa miaka 18, 19. Uongo kweli? So usiniambie kwamba mkubwa ndo ana akili sana. Unakaa na kijana mdogo, point anazoziongea zina make sense. Vitu anavyovifanya ni kama mtu mzima. Kwa msianze kujaji eti kwa umri. Mimi naonaga umri ni namba tu. Kama umeamua kumpenda mtu mpende. Yes. Wewe ni mdogo, una kadi lake la kliniki.
Sawa.
Umempeleka shule.
Yaani kiukweli hawezi kuniongoza mimi. Mimi nataka mwanaume wa kuniongoza ambaye anayejua dini na mwenye msimamo. Kwa sababu
Mwanaume ni mwanaume tu, anaweza kukuongoza. Ndio maana hata wewe ukiwa wewe na mdogo wako mkiwa wakubwa, mdogo wako anaweza akakwambia sitaki ufanye hivi dadangu, na ukamsikiliza kwa sababu ni mtoto wa kiume. Once mtoto wa kiume akiwa ni mtoto wa kiume tu, anayo nafasi ya kukuongoza wewe.
yani siwezi kwa kweli. Kwanza yani
Wewe una miaka mingapi, Raya? Una miaka mingapi?
tumepishana kidogo na miaka 26.
Umemzidi miaka miwili. Okay, wewe unaweza kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye umri wa miaka 26? Alikuzidi kwanza? Alikuzidi umri?
Kikweli inawezekana kwa sababu age is just a number and kinachoangaliwa kwa mtu ni mindset yake na so umri wake.
Yeah.
Unaweza kuwa kama alivyosema dada, unaweza kuwa na umri mkubwa afu kichwa kina maji.
Level yako ya elimu ni ikoje?
Mi nimesoma mpaka degree.
Una degree?
Yeah, sijamaliza bado. I said
Umesoma mpaka degree, you are still pursuing, bado una pursue?
yeah, bado nasoma. Ila kwa sasa hivi nimepunguza kwa ajili I need to make money first then nitajiendeleza tu.
Bado unasoma. Kwa hiyo umestopisha masomo.
Yeah.
Okay, ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea mambo ya ubaharia.
Ubaharia.
Yeah.
Chuo cha ubaharia.
Yeah, DMI pale.
Wapi?
DMI.
DMI.
Yeah.
Okay, ulikuwa mwaka umestop ukiwa mwaka ngapi?
Nikiwa mwaka wa tatu yani nishamaliza.
Kwa nini hujamalizia moja kwa moja?
Familia tunazotoka on time.
Biashara zimekuwa au hela ilikuwa nzuri zaidi.
Yeah, tupo wengi, that's why. Kwa inabidi ashikurusha usisogeza mtu mkubwa kwa mdogo anabidi tena hivyo.
Una mpango wa kurudi shule hivi karibuni?
I think nice, nika fresh.
Umestopisha lini masomo?
A year now.
Mwaka sasa hivi. Okay, safi. Ahmad huyu hapo na profile yake ya kwanza imekosa taa hata moja kwenye reaction kupitia warembo, na Eliza ananyosha mkono, swali linakwenda kwake sasa.
Too bad, too bad.
Ehe.
Mr. Right, samahani, maanake umesema unaweza ukawa mkubwa na Kidogo ukawa mkubwa na huna akili.
Yeah.
Na hapa kwenye
Yeah, I'm sorry for that. Samahani kama kuna mtu nimemkwaza kwa hilo. Kwa kusema kauli hiyo maybe.
Eh?
Samahani kama kuna mtu nimemkwaza kwa kusema sauti yani.
Mimi binafsi umenikwaza kwa sababu mimi hapa ndo mkubwa.
Sasa Eliza kasema hivi, mtu anaweza akawa mkubwa na ni kweli.
Katika wote tuliosimama hapa kwenye podium mimi ndo mkubwa. Sija
Kwani hiyo si ni point? Hata mimi nimesema. Nimesema kwamba hivi ni kweli na ni uhalisia kabisa na haipingiki na haiwezi kukatalika. Unaweza ukawa ni mtu mzima, una akili zako, lakini kichwani ni matope.
Ukawa bogus, hopeless, useless.
Na ukawa mtu ni mdogo na kichwani ukawa na akili.
Sawa.
Kwa hiyo usianze
Kwa maana hiyo Eliza, kama unahisi amekulenga wewe, kama unahisi wewe ni kichwani ni empty,
amekulenga wewe. Kama wewe ni mtu mzima ambaye ni bogus mwenzetu, ndo akuombe msamaha. Samahani bogus. Lakini kama wewe sidhani kama inakuhusu.
Hapana, yani mimi kitu ambacho nataka kumwambia Mr. Right, yani
kwani alikulenga wewe?
Yaani alikusema
amekosea kusema kwamba
Hajakulenga wewe.
wewe Eliza. Yaani Eliza amekaa hapa kila kitu anahisi analengwa.
unaweza ukawa mkubwa na una akili. Yani anamaanisha nini? Yani kusema mtu unaweza ukawa mkubwa na una akili. Na hapa kwenye podium ukiangalia mimi hapa ndo waga wananiita kwanza eti mimi ni shangazi. Mimi naweza
Nani kakuita shangazi nani?
Kwa hiyo ukiwa shangazi ni hauna akili.
mimi naumia sana na hivyo vitu. Wananiambia mimi ni shangazi. Hao wote kina Flora, kina Raya, kina Sara wananiita mimi ni shangazi.
Sasa kama wewe ni shangazi ni kwamba hauna akili, mashangazi hawana akili.
Wana akili na mashangazi sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kwa karne ya sasa hivi mtoto ambaye alizaliwa 1990 mpaka 1999, tukiangaliwa sisi wa sasa hivi, sisi ni warembo na sisi ni watu ambao tuko kwenye chati.
Kwa hiyo wewe
Lakini ukimwangalia mtoto wa mwaka 2000, 2001 na kuendelea mpaka mwaka huu ni watu ambao wameshazeeka, hawana mbele wala nyuma. Yaani wasichana hawana mbele wala nyuma. Mnajipigia makofi na mmezeeka, hamna mbele wala nyuma, lakini sisi tunaonekana.
Nasra, naona umepingana moja kwa moja na Eliza. Umesema no, no, no.
So kweli.
Mwambie.
So kweli. Yaani hiyo kusema eti watoto 2000 sijui nini, wadada 2000 eti wanakuwa ni nini? Ni wamezeeka. So kweli wewe wakati wako ulishapita, ulikuwa kama sisi pia.
Nilikuwa kama nyinyi, lakini mimi nilikuwa najitunza. Mimi nilikuwa kwenye msimamo najitunza. Nyie wa sasa hivi hamjitunzi, ndio maana hata mnawahi kuzeeka.
Eliza, hapo ulipo umepiga makeup. Mimi sijapiga makeup, sawa? Lakini ukinilinganisha mimi na wewe ni different. Hatuwezi kuwa sawa.
Ninawe hii makeup ili unione.
Eliza, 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 achana nao, achana nao hao.
Ninawe. Ninawe.
Okay, wewe Eliza umepaka makeup.
Mimi sijapaka makeup, nimepaka foundation na powder tu. Sijapaka makeup. Nyusi zangu hizi ziko natural. Sijapaka makeup, sijapaka chochote.
Kwani makeup ni nini?
Kiukweli wanajitetea kwa sababu ni watoto ambao wanazeeka.
Nasra umepaka makeup.
Wanazeeka kwa sababu ya mambo mengi.
Sijapaka makeup kama Eliza. Mkiniangalia mimi na Eliza, nani aliyopaka makeup?
Nimepaka foundation, sijapaka makeup.
Mimi sisemi kitu.
Huna cha kuniambia, zima.
Hey,
Keep quiet, stop talking, shut up.
Okay.
Huna cha kuniambia, keep quiet.
Okay. Naona shangazi amekasirika. Shangazi amekasirika.
Sasa jamani,
Anamwambia mtoto 2000 keep quiet.
jamani, niwaambie mashangazi wote msiwe na hasira, mtaolewa wote, kaeni kimya, msiwe na hasira.
Sawa. Okay, sasa
Mashangazi msikasirike, wote mtaolewa, msisumbue waganga wala msipige kelele. Msigombane na watoto, mtaolewa.
Dokta, hemu taarifa ambayo ninayo ni kwamba Alia yuko tayari kwa ajili ya kuingia.
Okay.
Yes, ametoka kusafisha tumbo lake vizuri.
Okay.
Kwa hiyo anakuja hivi sasa akiwa amekwisha, pia fundi amekwisha ongeza nguo yake vizuri. Kwa hiyo anakuja. Naomba tumkaribishe akute hii mada ya mashangazi na watoto wa 2000.
Sawa.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.